Tunapambana na maiti hata ziwani.
Yule mama nilikuwa nakwambia huyu hapo. Kuna huyu hapo, huyu hapo.
Mamba.
Eh.
Hapa tumeona mamba jamani. Kwa ni maana ya Capripoint ndani yake imebeba simulizi mbili tofauti. Na this is Capripoint.
Ikamponyoka ikaenda kubomoa nyumba ya mtu.
This is Bendreamer. Na leo nataka nikuoneshe na kukupa maana halisi ya mtaa wa Capripoint hapa jijini Mwanza. Capripoint ni jina la mtaa wa Mwanza linalosikika kwa wengi. Lakini maana ya Capripoint ndani yake imebeba simulizi mbili tofauti. Capripoint, maana ya neno Capripoint lilianzaje? Capripoint before, kabla kuitwa Capripoint, Capripoint ilikuwa inaitwa Cape Point. Lakini kulingana na wazawa walishindwa kuita Cape Point, wakawa wanaitamka Capripoint. Hivyo ndo neno Capripoint lilipopatikana, na ni mtaa maarufu sana hapa jijini Mwanza. Watu wengi ambao wanatamani kuja Mwanza ni sehemu ambayo huwa wanaelezea, yani kabla ni mitaa ambayo inafahamika of course. Kwa hiyo mtu yote ambaye anahitaji kuja Mwanza au akifika Mwanza huwaga anatamani aweze kufika Capripoint, apone Capripoint pako vipi. Lakini Capripoint before hapo ilikuwa ni mtaa ambao ilikuwa ni wa wavuvi wadogo wadogo, lakini baadaye kulingana na maendeleo yalikuwa yakitokea hapa jijini Mwanza, baadaye ulikuja kubadilika na kuwa ni mtaa ambao ni wa kitalii, lakini pia ulikuwa ni mtaa wa biashara pamoja na starehe. Ndipo hapo sasa majumba ya kifahari yalianza kujengwa, lakini pia hoteli za kisasa pamoja na sehemu nyingi za starehe zilianza kujengwa sehemu ya Capripoint. Leo nitakupitisha sehemu nyingi ambazo ni za kifahari, lakini baada ya hapo nitakuonesha upande wa pili ambao ni upande wa sehemu ambao ni upande wa watu wa hali ya chini kabisa. Tutaanza na sehemu ambayo ni za kifahari. Baada ya hapo nitakuonesha sehemu za watu wa hali ya chini kabisa. Of course hapa sasa hivi napanda juu, naenda nilipopaki usafiri wangu, kwa sababu unajua siwezi kuacha ni helmet pale nilipokuwa nimeacha pikipiki, kwa sababu you never know, chochote kinaweza kukatokea. Unaweza ukashangaa unarudi afu usikute, alafu itakuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo hapa naenda kuchukua usafiri ambao ni it's my bike. Kama unavyoona tu, of course ni mtaa ambao umejipangilia majumba ya kifahari kama unavyoona. Ni sehemu ambayo imejipangilia, mpangilio uko safi kabisa. Lakini kuna upande wa pili, ambao ni upande wa watu wa hali ya chini kabisa. Huu ni mtaa ambao umejipangilia Capripoint. Photographers wengi wanapenda sana kupiga picha huko kwa sababu ni sehemu ambayo imetulia. Lakini hata watu wengi sana wanapenda kuja kuangalia mazingira haya kwa sababu ni mazingira ambayo yametulia. Kama unavyoona ni nyumba ya kisasa kabisa. Ni nyumba ya miaka ya hivi karibuni, tena sio nyumba ya kawaida, ni nyumba pesa ndefu sana. Of course huu ni upande wa juu wa Capripoint kama unavyoona. Mwanza yote unaweza ukaiona hapa ukiwa huku juu, ni sehemu ya juu sana. Lakini pia unaweza ukaliona kama lile jengo pale hivi litaonekana, naweza kalizoom kidogo. Hii ni jengo la NSSF pale kama unavyoliona. Kwa ni sehemu fulani ambayo imekaa vizuri sana, imekaa kitalii kabisa. Lakini pia kama unavyoona hii ni sehemu ambayo watu wanajenga majumba ya kifahari. Ukiangalia huko nyuma kuna site ambazo zinaendelea zinatengenezwa, ni nyumba za kisasa, sio nyumba za kawaida kama unavyoweza kuziona. Kwa hiyo ni sehemu fulani ambayo imetulia na ni sehemu ambayo sio ya watu wa hali ya kawaida. Hapa nimepanda kwenye mawe haya, kwa hiyo hapa itabidi nilazimike nishuke hapa kwa umakini sana. Ni sehemu ambayo kidogo unaweza kaanguka ukatoa mguu au ukatoa meno, si unajua. Kwa hiyo ni sehemu fulani ambayo ina muonekano poa sana. So nitaendelea kukuonesha because Capripoint ni sehemu ambayo inavutia sana na ina upepo mzuri. Huu ni upande wa juu ambao unaweza kuona kule kwa chini kuna msikiti. Ule ni msikiti wa Arabu, na ukiangalia upande wa kulia huku utaona kuna ile ni ferry, lakini kuna ferry kama mbili hapo zinaenda kama kupishana. So hii ni sehemu ambayo of course ni kivutio na kupata hata kiwanja huku ni a lot of money. Lakini kuna upande huu ambao ni wa watu wa kawaida kabisa. Kama unavyoona hizi nyumba ni za kawaida, ni nyumba za kawaida kabisa, ni nyumba za watu wenye maisha ya kawaida sana kama unavyoziona. Lakini hapo hapo kuna nyumba zinajengwa, nyumba za kifahari, lakini hizi zinakuwa zimejitenga kidogo, haziwezi kupakana na hizi nyumba ambazo ni za kawaida, zinakuwa zimejitenga kidogo. Ina maana huu ni upande wa huku juu, lakini kuna upande ule wa chini ambapo Ndiko huko pia nitaenda kukuonesha Capripoint ambayo ni nzuri, ambayo ina majengo ya kisasa, ina hoteli, lakini pia hapo hapo nitaenda kukuonesha sehemu ambayo wanaishi watu wa kawaida, watu wa hali ya chini kabisa. Utashangaa kuona Capripoint unaoifahamu na kuisikia wewe ina mazingira kama hayo. Of course hii bado pia ni Capripoint, hii Capripoint ambayo ina majumba ya kifahari kama unavyoona huko nyuma kuna nyumba ambayo ni nzuri sana kimuonekano. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo of course watu wanajenga sana majumba ya kisasa. Hii yote ni Capripoint kama unavyoiona, barabara zake zimejipangilia, zipo katika mpangilio mzuri, nyumba za kisasa. Na nyumba nyingi of course huku zimejengwa zamani, lakini mpaka leo bado zina muonekano mzuri, ni za muda. Hapa moja kwa moja nitaenda kukuonesha hoteli ambazo zimejipanga huku Capripoint, na nitaanza na Lions Bay, nitafuata Bonasela, nitafuata Capri Cabana, nitafuata Sanane Island, lakini nitamalizia na Tilapia Hotel. No, kuna Tilapia Hotel and then nitamalizia na Yacht Club. So baada ya hapo nitaenda kukuonesha, baada ya hapo ndo nitaenda kukuonesha sasa sehemu ambapo wanaishi watu wa hali ya chini kabisa. So kuwa na mimi. Let's do it. Okay, this is Bonasela. Kama unavyoona hii ni Bonasela ambayo bado inaendelea na ujenzi. Bado inaendelea na ujenzi na hizi ni moja ya hoteli ambazo zimejipanga hapa Capripoint. Nyuma kidogo kuna Lions Bay. Hii ndio inafuatia Bonasela and then hapa nitaendelea kutembea kwa mbele kidogo hapo. Hii hapa inafuata hapa kama unavyoiona hapa pia ipo kwenye ujenzi. Hii ni Capri Cabana. Lakini nikiendelea kutembea mbele, hii ni sehemu kidogo ambayo watu wanapita wanakimbizwa sana magari. So tutatembea mpaka nitaenda na hapa ndo tunaelekea. Ina maana hapa sasa ndo tunaelekea kule ambako lengo langu ni nini la kuonesha Capripoint kuwa ipo na sura mbili. Hii ni Capri Cabana kama unavyoona hapo kwenye hilo bango pameandikwa Blue Sky Capri Cabana. Huu ni ukumbi wa Capri Cabana ambao unajengwa, lakini pia tunaendelea kutembea ambapo mbele ndipo kama nilivyokuambia kuna hiyo hoteli sasa ya kuna hiyo hoteli ya kuna Sanane Island first and then inayofuatia ni Tilapia Hotel. So tutembee kidogo, kuna mwendo mpaka kufika sehemu ambayo nimekusudia leo kukuonesha. Kwa hiyo hapa tunatembea ndio tunaelekea huko sasa ambako nimetaka kukuonesha. Kuna mwendo kidogo. So Capripoint ni kubwa kidogo. So ni kubwa na ina pande kama imetenganishwa kama na barabara tatu tofauti, kwa sababu kuna upande wa juu, kuna huu upande wa katikati, lakini pia kuna huu upande wa chini kabisa ambapo Capripoint tunakuwa tumemaliza. Kwa hiyo Capripoint imegawanyika katika hizo sehemu tatu. Kama unavyoona of course ni sehemu ambayo ina mpangilio, barabara zake zimejipangilia. So mtu anaweza akamwambia labda nakaa Capripoint, lakini sio Capripoint ambayo wewe unaweza ukawa unaifikiria. Ni Capripoint kama hapa unapopaona. This is Capripoint. So tuendelee kutazama. Hapa natembea kidogo, kuna muda, kuna kidogo, kuna mwendo. Kwa hiyo it's not easy. It's not easy. Na sasa hivi usishangae na sweti. Sasa hivi nikiangalia saa hapa ni kama saa 7 na dakika 21. Kwa hiyo kuna joto fulani hivi, najua halijawaka sana. Yeah. Kuna mawingu fulani hivi, kwa hiyo kuna joto fulani ambalo linajitengeneza kulingana na mawingu yanavyokuwa. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja. Hapa sasa hivi nimekaribia Sanane Island. Hii bado yote ipo Capripoint, yote ni Capripoint. Baada ya Sanane Island kwa mbele ndio tutakutana na Tilapia Hotel. Zimepakana, zipo karibu. Sehemu zote hizi za starehe ni sehemu ambazo zina of course Island, Sanane Island sehemu ya kitalii, sehemu ya utalii, kwa sababu ni sehemu ambayo ina wanyama. Ukiingia kwenye kwa ndani kule ni sehemu ambao wametunza wanyama, kuna simba, lakini pia na wanyama wengi tofauti, kuna milia na nini. So ni sehemu ya kitalii naweza kusema. Lakini tukianza na Lions Bay ni sehemu ya starehe, ni sehemu ni hoteli, lakini pia Bonasela ni hoteli. Tukija Capri Cabana ni sehemu ambayo before ilikuwa ni hoteli, lakini sasa hivi ni sehemu ambapo zinafanyika masherehe kwa sababu ni outdoor, lakini pia wanatengeneza ukumbi kwa ajili ya indoor. So kutakuwa kuna mambo mengi sana. Kutakuwa kuna mambo mengi sana. Lakini hapa nimefika Sanane Island sasa. Nitakuonesha hapa Sanane Island palivyo. Ni sehemu ya utalii, sehemu ya utalii. Tembea kidogo, pana mwendo. So ni sehemu ambayo kidogo kushuti inahitaji vibali, so sitoi kuonesha kama ambavyo nataka nikuoneshe, nitaonyesha this is an island, na hapo mbele utaona kuna geti la kuingia Saanane, na maana hii ndio sehemu ambayo anaingilia kwenye hiyo mbuga sasa. Kwa hiyo this is Saanane Island. So tutaendelea kwenda. Of course hapa nimefika Tilapia. This is Tilapia Hotel. Na hii ndio fence ya Tilapia Hotel. Ni hoteli ya kitalii. Ni hoteli ya kitalii, ni hoteli ya muda mrefu sana, ni hoteli ambayo ina jina hapa Mwanza. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunaelekea kule ambako nilikuwa nimepanga kukuonesha, ambako ni sehemu wanaishi watu wenye maisha ya hali ya chini kabisa. Kwa hiyo tutaendelea kutembea kidogo, pana mwendo kama unavyoona. Lile jengo tumeliacha mbali sana, tulikuwa karibu nalo. Of course sehemu kama Tilapia Hotel hapa ni sehemu ambayo huwezi kushoot, haruhusiwi sana kushoot kwa sababu ni hoteli ambayo ni ya kitalii na kushoot hapa inahitaji ufanye malipo, lakini pia sio sehemu ambayo wanaruhusu sana kushoot. Kwa hiyo sito ishoot pia, lakini utaiona kwenye background kwa nyuma hapo. Nitaipita, hilo ndio gate la Tilapia Hotel. Na kwa mbele pale ndio tunaenda kuifikia sasa Yacht Club. Ni hoteli ya muda mrefu sana. Kuna boti hapo ambapo unaweza ukaingia ndani ukaendesha boti na nini. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni ya kitalii pia, lakini pia ni sehemu ambayo unaweza ukapata chakula na nini na vitu vingi. Kwa hiyo this is Capripoint ambayo watu wengi wanatamani kufika na kuweza kuiona. Hapa ndipo naenda kuelekea sasa kule ambako nilikuwa nimeplani kukuonesha sehemu ambapo kuna changamoto sana, lakini kulingana na maisha ya kila siku ya Mtanzania watu wanaendelea kuishi na kupambana, kwa sababu kwenye maisha hakuna kustop, hakuna kusimama. Ukistop maisha ya wengine yanaendelea bado. Hiyo fence ya blue hapo, hiyo ndio Yacht Club. So oh, okay, huko ndo tumefika, na hapo mbele kuna makaburi ya Wakristo. Kwa hiyo tutaenda kujifunza. Okay, hapo mbele kuna makaburi ya Kristo. Okay, sio la kuliongelea leo hilo, lakini kama unavyoona huko juu ni sehemu ambapo watu wanaishi, na pamechange kidogo sasa hivi, ni sehemu ambayo imebadilika sana. Of course nimekuja mazingira haya nikakuta kidogo mazingira yamebadilika tofauti na kama nilivyokuwa nimekuambia. Kwa hiyo hapa nimekutana na mwenyeji wa huku, ataenda kujitambulisha ni nani, lakini pia atatuambia yeye anafanya kazi gani huku, lakini pia ana muda gani tokea amefika haya mazingira. Hii ni Capripoint kama nilivyokuwa nimekuelezea. Hii ni Capripoint ambayo ni ya upande wa pili. Kwa hiyo utaenda kujifunza kupitia haya maswali ambayo nitaenda kumuuliza mkubwa wangu hapa. Bwana mkubwa wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Lameck John.
Ndio.
Mimi mwenyeji nakaa hapa hapa huu mtaa wa Capripoint. Unaitwa Capripoint D au idara ya maji.
Aha, okay. Ndio idara ya maji huku ilipo.
Yani balozi tunamtegemea huku mpaka mwenyekiti wa serikali za mitaa anakaa idara ya maji.
Ndio. Aha, okay. Na idara ya maji si ni nyuma hivi, iko nyuma kule, si ndio?
Iko nyuma yake, nyuma ya huu mlima, kwa nyuma yake.
Aha. Okay, of course mimi nilikuwa na muda mrefu sana sijaja huku. Kuna miaka kama miwili imepita. Mwaka mmoja mpaka miaka miwili. Nilikuja huku, nilikuta huku kote zimejaa nyumba za watu, lakini sasa hivi naona nimekuja, nimekuta mazingira yamebadilika kidogo, pamebomolewa, lakini pia pamezibwa kama hivi, na ni kama vile kuna ujenzi unaendelea.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaweza ukatupa labda ni kwa nini pako hivyo na nini kinaendelea?
Yani maeneo haya wale watu walikuwa wananunuliwa na watu wenye uwezo wao, wanafika makubaliano, mwenye nyumba mbili tatu anapewa hela anaondoka, unakuja na mwingine hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana umeyakuta mazingira mengine ya wazi, mazingira mengine bado nyumba zipo kama unavyoona wewe kwa macho yako.
Ndio. Aha, okay. Sa mimi nataka kujua sana kuhusu wewe. Umeshanielezea kuhusiana na mazingira, lakini kwa sasa hivi nataka kujua sana kuhusu wewe. Wewe ni mwenyeji wa wapi, lakini pia unafanya shughuli gani sehemu hizi?
Mimi nyumbani kwangu ni Katoro, sehemu moja inaitwa Machinjioni.
Ndio.
Ila huku mimi nafanya kazi.
Ndio.
Mimi nafanya kituo cha mifugo
Ndio.
Isamilo.
Isamilo hivi.
Isamilo karibu na Mbijiwe, kama unaifahamu hiyo hospitali ya Mbijiwe.
Ya, naifahamu.
Kwa maana hiyo mimi huku kwa sasa hivi niko likizo tu, nilikuwa nimekuja kumsalimia kaka hapa mpaka kesho ndio nitaingia kazi.
Aha. Sasa mimi nilipokuta mimi sehemu hizi nimeona kuna mitumbwi pale, nikajua labda unajihusisha na mambo ya uvuvi na nini.
Vile vile hii ni mitumbwi ya wavuvi, huwa wanavua samaki wanauzia hapa hapa.
Ndio.
Soko lao huwa lipo asubuhi, jioni, wanagoesha saa 12 asubuhi na jioni bado wengine wamo, wengine wametoka kuja kutafuta chakula chao hapa. Kuna magenge magenge hapa.
Yes.
Baadaye aidha wanaamua kupumzika, ni wenyeji, wengine wanakaa labda Buhongwa, Igoma, Mkuyuni, huwa wanakuja wanavua wanaondoka.
Wanaondoka. Okay. Kipindi nimekuja hiyo miaka miwili kama iliyopita, nilishawahi kusikia kwamba kule juu mawe yaga yanashuka, yanaanguka, yanakuja yanapiga kwenye mabati ya watu, yanaingia mpaka ndani. Hichi kitu ni cha kweli?
Hapana. Mawe kushuka si kweli, ila kuna baadhi za shughuli za ujenzi kama zinaendelea, mawe yanachomwa. Yanapokuwa yanachomwa sasa, likimponyoka naye choma kama kuliwekea uzio vizuri, ndio inaweza ikamponyoka likaenda kubomoa nyumba ya mtu.
Ndio.
Lakini kama ni jua, kama Mwenyezi Mungu alivyoumba, mimi sijawahi kuona uongo mbaya. Lakini mimi niko hapa toka mwaka 88.
Toka 88.
88 mwaka 2000 ndio nikatoka mimi, nimejenga huko Katoro. Familia yangu iko huko.
Ah, okay. Ipo kule.
Lakini mpaka leo tena toka nimekuja 22 tena. Huu ni mwaka wa tatu niko hapa, bado hicho kitendo sijakiona tena.
Hujakiona. Okay, mtazamaji, ni hivi. Mi kipindi nimekuja huku miaka kama miwili imepita, kuna mtu aliniambia kwamba huwa inatokea sometimes mawe, mtu anaweza kaa yuko ndani anaendelea shughuli zake, alafu akashangaa jiwe tu mara ghafla pup limepiga batini limepitiza mpaka ndani. Lakini haijawahi kutokea kitu kibaya, labda limepiga mtu likaua, lakini pengine labda sikuwa nimemuelewa vizuri, ila hii inatokea kulingana na shughuli za binadamu zinazofanyika huku kila siku, kwa maana kwamba watu wanapasua mawe, kwa hiyo wanachoma mawe kwa moto, then yale mawe yanalainika, then yana burst, yanapasuka. Ndio sasa yale mawe huwa yanashuka kwa spidi sana kutoka kule juu mpaka huku chini, si ndio?
Ndio yanashuka kwenye makazi ya watu wanapokaa.
Kwenye okay. Huu mtaa kama unavyoona, of course kuna ziwa lipo karibu, lakini pia kuna majani mengi sana huku. Hakuna changamoto labda ya wanyama wakali ambao wapo mazingira haya?
Hapa kuna wanyama wakali, labda kuna mamba, labda na manyoka, labda wanyama wakali, labda ukivuka kwenda kwenye kisiwa cha Sanane, lakini wanyama wakali hapa labda ni mamba na nyoka humu ziwani humu wanakuwepo, na kenge wamo, na kenge wamo.
Ndio. Kenge hawakosi humu. Makata nakumbuka hiyo kipindi nilipokuwa nakujaga huku nilishai kukutana na kenge pale. Mkubwa sana.
Lakini kenge huwa hana madhara kama vile mwanadamu anaweza kamuona akamuogopa sana kama mamba.
Akamdhuru.
Lakini mamba tukio la kuwa kuuma watu inatokeaga, lakini sio mara nyingi, ni mara chache, hata kwa baada ya miaka hata 5 10 inaweza ikatokea.
Ndio inatokea tena. Ishawahi kutokea kuna mtu yoyote aliyeshawahi kuliwa na mamba mitaa?
Aya, sijawahi kusikia kwa kweli au kuona kwa macho yangu.
Okay. Mr. Lameck, nimefurahi of course kuwa na wewe, umeweza kunipa historia fupi ya mazingira haya. Kuna changamoto nyingine labda ya kiusalama kulingana na mazingira yalivyo, labda kuna usumbufu ambao unafanywa na watu, labda kuna wizi, labda kuna nini?
Huko kwa kweli kama unavyoona haya mazingira ni mazingira rafiki, kwa sababu ukisikia maeneo ya watu wazito ni maeneo ya Capripoint.
Ndio.
Kiuhalisia wizi popote pale unaweza ukatokea, lakini ni mazingira yani ambayo hayana usumbufu wala wizi haupo.
Haupo kabisa.
Haupo.
Aha, okay. I say Mr. Lameck, asante sana kwa kunipa mwanga kuhusiana na Capripoint. Hii umesema ni Capripoint D. Kwa hiyo it means kwamba kuna Capripoint A, B, C na D.
Capri Point ndio mpaka idara nani Lerwe Ikulu kule kote kule ni Capripoint. Sasa kuna Capripoint Maji, Hesawa, Lerwe, Ikulu. Nimesahau kukuuliza jina lako, sijui unaitwa nani?
Aha. Mimi naitwa Ben.
Ben.
Naitwa Ben, yeah. So hapa nimemaliza, nilikuwa na mahojiano kidogo na Mr.
Ona yule mama nilikuwa nakwambia huyu hapa. Ona huyu hapa, huyu hapa.
Mamba. Hapa tumeona mamba jamani. Kwa hiyo tunaenda, nataka niende nikakuonesha mamba. Ngoja tumsogelee kidogo.
Huyu hapo. Yule anakatiza kwenda ziwani yule. Yule unaona anaenda. Huyu hapa anakuja kwenye magugu maji, magugu.
Okay, kuna mamba hapa anasogea, kwa hiyo ngoja tumuone kwa pamoja jamani.
Fanya amejificha.
Amejificha. Of course kuna mamba hapa alikuwa anasogea mitaa hii, lakini naona amepotea. Mkubwa wangu hapa alikuwa ananiambia kuna mamba amemuona. Kwa hiyo pengine labda amesikia makelele, ameona watu.
Of course kama unafikiriaga kuja Mwanza, of course hii ni Capripoint D, na hiyo kama unavyoiona pale ile ni mitumbwi ambayo imepakiwa. Mzee wangu hapa ameniambia kwamba ni mitumbwi.
Ni kasehemu wanakaaga wanatengeneza hivyo mitumbwi vya kuingia navyo ziwani.
Mitumbwi inatengenezwa hapa, kwa hiyo wanaitumia kwenye shughuli zao za kila siku.
Za uvuvi.
Yeah. Asante sana. Yeah, of course hapa sasa ndo naenda kukuonesha mazingira haya yalivyo. Of course kama nilivyoelezewa huku panaitwa Capripoint D na mzee wangu hapo nyuma. Kwa hiyo nataka nikuonesha mazingira of course yalivyo. Ni mazingira ya watu ambao watu wanafanya shughuli zao kama hivi. Ni mazingira ambayo yametulia sana. Hii ni Capripoint D. Of course mazingira kama haya kukutana na vitu kama nyoka, mamba, it's very easy. Kwa hiyo unatakiwa utembee kwa makini kidogo. Kenge huku na wakutosha wengi sana, kwa sababu kuna miamba. Kama unavyoona ni miamba, miamba ndio imejaa huku. Kwa hiyo ni mazingira fulani ambayo yanahitaji uwe makini kidogo ukiwa unatembea mazingira haya. Kama unavyoona yeah. Hapa ndo nakatiza. Of course ni sehemu ambazo watu wanapita, sio kwamba ni sehemu ambazo watu wapite. Watu wanakaa huku kabisa kama unavyoona. Ni sehemu ambayo watu wanakaa. Hapa unapanda ndo unaenda kuitafuta hichi kinjia, nitaenda kushuka kwenye hii njia hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wanakaa. Kuna mapango kama unavyoona. Ni mapango ambayo kitu chochote kinaweza kikajificha na kikakudhuru. Kwa hiyo ni kuwa makini sana. Nikuache upite kidogo niendelee shoot hapa. Of course ni kwa machapa dada apite kidogo awai anakoai. Mimi niko mdogo mdogo. Of course hizi ni njia ambazo watu wanapita kabisa. Sasa unataka upite umeshikashika sehemu. Of course ni sehemu fulani ambao ukiwa mlegevu mlegevu kama dada hapa alivyokuwa ananiambia unaenda. Kwa hiyo hizi ni sehemu of course watu wanakaa kama unavyoona. Hizi ni njia ambazo unapita kuja kupanda huku juu. Kwa hiyo huku kote ni makazi ya watu, na hii ndio njia ambayo unapita unafika mpaka huku juu. Ni njia unatokea kule chini kama unavyoona kule chini kabisa, unakuja mpaka huku juu. Kwa hiyo hapa nitapanda mpaka huku juu nikuoneshe hii view ya huku juu inavyoonekana. This is Capripoint D. Dada ameniambia kwamba ni sehemu ambayo ukiwa huna mazoezi survive yako itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ni sehemu ambayo inakula pumzi, yani kufika tu mpaka huku juu unakuwa umesha sweat. Of course huku ni kwa juu kabisa kama unavyoona. Nimetokea kule chini nimepanda mpaka huku juu. Na this is Capripoint ambayo pengine unaweza kufikiria ni Capripoint ambayo ni mazingira mazuri. Of course hii ndio Capripoint yenyewe, hii ni Capripoint Point D. Ni Capripoint ambayo unaweza ukaisikia tu kwa masikio na ukajua ni sehemu ambayo ina muonekano. Kwa hiyo hii ndio maisha wanaoishi Capripoint D. Kama nilivyokuwa nimekuambia before kwamba Capripoint imegawanyika katika sehemu nne, kwa kuna Capripoint A, B, C na D. Na hii ndio Capripoint D. Pale nilikuwa napanda, so hapa ninashuka. Nataka nikuoneshe view ya nikiwa nashuka kama unavyoona mazingira ndo hayo. Kwa hiyo hapo ndo naenda sasa kushuka. So hiyo ndio view ukiwa unashuka. Kwa hiyo ni sehemu fulani ambayo inatakiwa uwe makini sana, inatakiwa ushuke umeshika. So hata mimi mwenyewe ninaposhuka hivi ni hatari pia. Nimeshuka na mkono mmoja, lakini sehemu fulani ambayo unatakiwa ushuke umeshika kama hujapazoea. Pametulia sana. Kama unavyopaona ni sehemu fulani hivi ambayo inahitaji umakini sana, na ukiwa unatembea sehemu ya hivi usiku, ukiwa unatembea usiku inakuhitaji uwe na torch ili kuweza kulinda usalama wako.
Nasikia kuna vitu vinalia huko majini, nafikiri ni mambo huyo.
Wakati narudi nilikutana na hawa jamaa wawili na mmoja alinielezea changamoto ambazo zinatokea kwenye maeneo haya.
Of course nipo na blaza hapa kama unavyoona anafanya usafi kidogo, anaweka vitu vyake sawa. Kama unavyoona hapa blaza, nipo na blaza. Ni mazingira ya hotel ya Capripoint Day.
Capripoint mitaa ya Yacht Club.
Okay. Hii ni Yacht Club eh?
Ya Yacht Club mpaka maeneo mazingira ya huko.
Kwa hiyo lote ni eneo mpaka lote ni eneo au?
Ni mazingira ya Yacht Club.
Ngoja ukuwa nazungumza na kuja nami kujichukua.
Huyu atakuja elezee zaidi.
Ataelezea vizuri.
Kuelezea kila mbinu.
Rastaman Jeje man, karibu sana.
Rastaman.
Yeah, man.
Pamoja sana, pamoja sana, asante sana. Kwa hiyo kuna mwamba hapa anakuja kunielezea sasa, yeye ndo anapajua vizuri huku, kwa hiyo atatuambia yeye huku.
Na mimi nijitambulishe tu, namalizia mkojo hapa na kuja kila kitu nakielewa.
Kwamba unaelewa mazingira vizuri.
Ukitaka tuingie ziwani tunasukuma tu ili boya saa hiyo tunaingia tu, mtalii anapanda, tunaweza tukafika hata kule kwenye MV Mwanza.
Haya mazingira naelewa vizuri sana.
Sasa maji kipengele mimi si unajua tena au kawaida tu.
Yaani kwa sababu ukishakaa kwenye hili haina ujanja.
Nipo na mwamba sasa, huyu mwamba huyu ndo anajua kila kitu.
Mimi ndo naingia sasa. Kwa sababu najitambulisha, mimi naitwa Mwemezi Justin Alexander. Mimi ziwani hapa kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kazi ya ziwani nazijua, nazielewa.
Unazijua sana.
Ila ziwani, mambo ya ziwani sio kusema kwamba nazielewa kimbinu tofauti, kwa sababu nikishakuwa ziwani najua kuna mipangilio kama ya hivi na hivi, kuokoa labda hivi na hivi. Najua kukuthamini unapokaa kwenye chombo cha moto, kama nadhani mnaniona jinsi nilipo, nipo sehemu niko vizuri.
Uko fiti kabisa.
Kwa hiyo siwezi nikakubali mtu akafariki na mimi nipo, lazima nitawahi kumuokoa.
Na wewe upo. Huyu blaza ni mvuvi, si ndio?
Umeona? Mimi ni mvuvi.
Huyu ni mvuvi mitaa hii. Kwa hiyo huyu ana experience na haya mazingira Ziwa Victoria hapa, na hii ni Capripoint D.
Umeona? Ziwa Victoria.
Kama nilivyoelezea, kuna mtu amenielezea ameniambia kwamba hii ni Capripoint D. Nilikuwa sifahamu hicho kitu. Kwa hiyo nipo na blaza hapa, unaitwa blaza nani?
Brother Mwemezi Alexander.
Oh, huyu blaza Mwemezi Alexander. Kwa hiyo yupo na Beni hapa, kwa hiyo alikuwa anaelezea experience yake ya uvuvi, lakini pia shughuli zake anazofanya mitaa hii, kwa sababu yeye ni mvuvi mitaa hii. Kwa hiyo ana experience, anaijua hii sehemu vizuri. Anasema kwamba ukitumbukia kwenye maji hawezi kukuacha ukaondoka, yeye ndio atakaye kuokoa.
Lazima nikuokoe.
Lazima akuokoe. Bwana Mwemezi, asante sana mwanangu.
Nashukuru sana boss, kwa sababu tunakupenda na wewe, tunakuomba uwe na karibu na sisi, kwa sababu huwa tusaidia kwa kero moja moja.
Asante sana, asante sana. Ndio. Sure.
Huo jamani, tunaokoa watu wengi sana.
Huko eh? Huko kuna watu wengi
Kuanzia wanawake, wakina mama tunaokoa. Tunakuomba.
Inatokea, ina maana inatokea mara kwa mara sana watu waga wanazama huko.
Inatokea baada ya miaka miaka hii. Sana sana kama miaka inayokimbia kwa mauchaguzi.
Vitu vinatokea vingi sana.
Vinatokea sana vitu kama hivyo, watu kuibuka ovyo ovyo, jua wameuliwa na nani. Kwa hiyo tunapambana maiti hata ziwani. Sasa unaikuta maiti imeibuka au uelewi ni imetokea sehemu gani. Na sisi tukioshaona maiti tunashirikisha serikali, nasema kwamba hichi hapa kuna mtu ameibuka sehemu fulani, na taarifa serikali inakuja inafanya mambo yao.
Kuna kitu hiki na hiki na hiki. Inafanya mambo yao. Of course, kumbe kuna vitu vingi.
Umeona?
Kwa hiyo kumbe watu wengi wanaozama kwenye maji sio kwamba ni wa mitaa hii hii.
Sio wa mitaa hii.
Sio wa mitaa hii, wanatoka huko.
Unakuta ametokea na upepo, ameletwa sehemu na hii na hii.
Okay.
Wameletwa na ngezi au na mawimbi.
Okay. Na mawimbi. Ngezi nini?
Kwa hiyo sisi
Ngezi ni huyu chafu nani magugu haya?
ngezi ni upepo unaozunguka chini kwa chini, yani ndani kwa ndani.
Chini ya maji. Okay.
Ile inaitwa ngezi.
Okay, brother hapa amenielezea, bwana Mwemezi hapa amenielezea kwamba kuna upepo ambao pengine labda kuna vitu kama maiti huwa vinaletwa huku ng'ambo. Kwa hiyo wanavichukua, wanaijulisha serikali, serikali inakuja inafanya kazi zake. Jamaa amenielezea vizuri sana. Asante sana bwana Brother Mwemezi.
Sawa sawa, nashukuru boss.
Asante. Ngoja mimi nikimbie na shughuli zangu aise.
Haya boss.
Haya, siku njema.
Poa poa boss.
Haya, poa. So niko na brother Mwemezi hapa ameweza kunielezea vitu ambavyo vinatokeaga huku. Kumbe kuna mambo mengi sana ambayo wewe ukiwa huko uliko unaweza usijue kama yanatokea, lakini vitu ambavyo vinatokea mazingira haya Anasema kwamba kuna maiti sometimes huwaga zinakuja zinaletwa na kitu kinaitwa tena jina lake limenipotea, lakini vinaletwa na upepo ambao upo ndani ya maji ziwani. So huwaga zinakuja na wanazichukua then wanatoa taarifa kwenye mamlaka ambazo zinahusika. So hii ni Capripoint D na imani utakuwa umejifunza vitu vingi sana kwenye hii video ya leo. Kwa hiyo asanteni, until next time.